Ubalozi wa Tanzania nchini kwa ushirikiano na kituo cha Mwalimu Julius Nyerere Leadership Center zimeanzisha siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere chuoni humo. Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Makerere Profesa Barnabas Nawangwe amemsifu hayati Mwalimu Julius Nyerere kama kiongozi aliyejitolea kulikomboa bara la Afrika.
Kwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa vijana ni swala la umoja wa kitaifa, uzalendo, amani, utulivu, lakini pia na kuwa na hamasa ya kuhakikisha kwamba maendeleo ya Mwafrika yanamtegemea Mwafrika mwenyewe. Yeye alikuwa ni muumini mkubwa sana wa kitu kinaitwa self reliance. Aliandika na kitabu, yani ni ile kujitegemea, kujitegemea kwa maana ya kwamba hatuna wajomba huko katika nchi za magharibi kwamba wao wana fedha tu za kutusaidia sisi.
Balozi wa Tanzania nchini Daktari Ponary Azizi Mlima na naibu chansela wa chuo hicho Barnabas Nawangwe wamemsifu hayati Julius Nyerere kwa kuhimiza nchi za Afrika kujiokoa na utawala wa kikoloni na kwa mchango wake kuleta ukombozi Afrika.
Mwalimu anakumbukwa kwa sababu ya mchango huo, lakini kwa nini tuko hapa Makerere na kwa nini kuna hii Julius Nyerere Leadership Center? Ni kwa sababu Mwalimu alikuwa mwanafunzi hapa, lakini pia Mwalimu alitoa mchango mkubwa sana katika jitihada na harakati mbalimbali katika bara la Afrika. Na hii Julius Nyerere Leadership Center ni initiative ambayo imeanzishwa na Rais Yoweri Kaguta Museveni ambaye aliuenzi mchango wa Mwalimu hasa katika harakati za ukombozi wa bara la Afrika, lakini vile vile mchango wake wakati nchini Uganda ilikuwa imepitia mitihani kadhaa chini ya utawala Idi Amin. Wananchi wa Uganda walijiunga pamoja na Watanzania katika ile vita ambayo General Idi Amin alikuwa ameianzisha kuvamia Tanzania. Basi ikawa ndio fursa iliyotumika pamoja na vikundi mbalimbali vya Uganda vya Fronasa, UN, wale walikuwa wanaitwa ile chama kile ambacho kilikuja baadaye kikashirikiana na kina Yusuf Lule alipokuwa kiongozi na Yoweri Kaguta Museveni, wakaja wakaanzisha na wakaungana na jeshi la wananchi wa Tanzania na hatimaye Nduli Idi Amin akaondoka.
Bwana Nawangwe amesema kwamba maadhimisho hayo yamefanyika wakati ambapo Chuo Kikuu cha Makerere kinajiandaa kusherehekea miaka 100 tangu kuundwa kwake.
100 years of Julius Nyerere, and I'm happy that we are celebrating his
Nina furaha tele ya kwamba tunasherehekea siku hii ya miaka 100 ya Julius Nyerere, na vilevile imekuja wakati ambapo sisi kama chuo pia tunakaribia kusherehekea miaka 100 tangu uanzilishaji wa Chuo Kikuu cha Makerere. Tunasherehekea shujaa wa Afrika, shujaa ambaye alileta ukombozi sio Tanzania tu, ima kote Afrika, hasa hapa Uganda. Alichangia katika ukombozi wa nchi siku za aliyekuwa rais wa nchi hii Idi Amin.
In changing the situation in Uganda and eventually bringing the peace that we are now enjoying.
Wakati wa maadhimisho hayo, mwandishi mashuhuri wa vitabu Profesa Augustine Bukenya na mwandishi habari Mande Akola Mazima wa shirika hili la utangazaji la UBC na mwandishi mwingine wa BBC Kampala Isaac Mena walitunukiwa tuzo kwa mchango wao katika kuendeleza lugha ya Kiswahili nchini.
Leo hii nina furaha kubwa kwa ubalozi wa Tanzania, TBC na UBC katika tuzo ambayo nimepewa siku ya leo katika kueneza lugha ya Kiswahili nchini Uganda. Na mimi imenipa moyo na morali zaidi kwamba kumbe mchango wangu ni mkubwa katika kueneza Kiswahili nchini Uganda. Nakumbuka kwamba miaka ya nyuma Kiswahili hapa nchini Uganda kilipokelewa vibaya. Watu walisema waliokuwa wanazungumza Kiswahili ni wanajeshi, wezi na nini. Lakini sasa hivi kila mtu ameanza kujua umuhimu wa Kiswahili. Kiswahili ni lugha ambayo inatumika katika Afrika Mashariki na hivi karibuni itaanza kutumiwa katika Umoja wa Afrika. Na ndugu zetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wamejiunga na Umoja wa Afrika Mashariki na wao wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo ni lugha ambayo inatuunganisha sisi sote.
Labda la kwanza niseme kwamba naona hii ni heshima kubwa sana kutuzwa hivi, na kwa hivyo ni furaha tele, lakini pia ni mshangao kwa sababu sikutarajia kwamba nitatambulika hivi. Kawaida nilikuwa nafikiria nafanya kazi yangu, nafundisha, Tunaandika vitabu, vitabu vya kiada, vitabu vya ziada na kadhalika, na pia kutetea. So, tumetakiwa sana tuwe tukitetea Kiswahili. Kimsingi taaluma yangu ni ya fasihi, tena fasihi ya lugha za kigeni za wazungu, lakini nilipokuja kufundisha Makerere nikuta kuna mahitaji mengi sana ya kufundisha Kiswahili.
Sadam Muballe, UBC Habari, Kampala.